Unajua kuna vitu vinachekesha. Huyu Mr. Midevu si moja kati ya watu ambao wapo kwenye mfumo wa Freemason. Sasa alipokuwa anamuona huyu mzimu aka Kigagula alikuwa anatishika nini? Si mtu mwenzao jamani. Yeye ameshazoea kafara nini eh? Sasa anaogopa nini? Yaani hapo ilibaki kidogo aseme tu Jesus. Perfect. Leo tupo na concept nne ambazo tutakwenda kuzi analyze and it is better ukanisikiliza kwa makini nikikupatia headlines ambazo tutakwenda kuzijadili siku ya leo. Cha kwanza, mke wa Mgaya anajifanya mwamba kuzuia kutolewa kafara kwa mtoto, lakini kifo cha mtoto kipo pale pale. Do you know why? Relax, nipo hapa takusuka ubongo. Concept ya pili, ninamsikitikia sana Aisha kwa kuwa anaenda kutafunwa na shetani, kwani hata mama yake alipokuwa anaongea na mkwe pamoja na baba mkwe pale nje kwenye episode iliyopita hakumuona mkwe akiwa kajipodoa kama mtu wa system kweli. Hii imenipatia mashaka sana. So ni concept ya tatu, Pastor Chiko, mchungaji mwenye moto wa Yesu aliyemponesha mama yake na Clam ndiye aliharibu kafara ya Mr. Midevu. Sasa wajiuliza ujio wa second round ya Clam Vevo kwa Pastor Chiko utakuwa wa moto kiasi gani? Na je, atakuwa peke yake katika safari hiyo? Tega akili. And katika concept ya nne, rafiki yake na Matula amealikwa sehemu maalum ya kuanzisha au kuianza safari yake ya utajiri, ila sidhani na sina hakika pia kama atakuwa tayari kuiuza ama kuiua nafsi yake ili awe don. Je, itakuwaje? Na kama akaingia chamani halafu akaona mambo ni magumu akataka kutoka, nafsi yake itakufa au itakuwa hai? It is impossible, kwa sababu hata mwanzo alipokuwa anapewa maelekezo ameonekana ni kama ana resist kile ambacho alikuwa anaambiwa, ila kwa sababu ya tamaa ya fedha na kuhitaji kujenga heshima, basi soon kinakwenda kumramba. Anyway, karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya na subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, alafu nikupitishe kwenye concepts nne huku nikizichambua vyema ili ubongo uweze kupata concepts kulingana na what will happen to the next episode. Tukianza na concept ya kwanza, mke wa Mgaya hafahamu kwamba before hili tukio ambalo ameonyesha kwamba yeye ni mwamba kwa kumzuia mume wake asiweze kumtoa kafara mtoto, nyuma baada ya Mgaya kukimbizwa na mzimu aka Kigagula, alipoenda kwa Bailam, Bailam akamwambia nenda kazungumze na mkeo, ila kama itashindikana wao watalivalia njuga swala hilo. Thus, kwenye introduction pale mwanzo nikakwambia kwamba it is possible mtoto wa Mgaya kutolewa kafara kwa sababu maamuzi yatakayofuata juu ya kumtoa mtoto kafara yatakuwa katika upande wa Bailam na crew yake kuhakikisha kwamba wanamtoa kafara mtoto. Kwa hiyo kwa sasa yawezekana mama akaja kujiona kwamba hana nguvu kuliko wenzake. Na ni kwa nini huyu mwanamke awe na nguvu kuliko mkuu wa kichawi au mkuu wa Freemason? Hili jambo bado linanipatia ukakasi kidogo, na huenda vita ikawa nzito, mwisho wa siku watu wakaanza kugeukiana. Haya, tukija kwenye concept ya pili, to be honest, namsikitikia sana Aisha kwa kuwa anaenda kuwa ni moja ya wanawake ambao maisha yao hayataweza kuwa na furaha kamwe. Kila siku ni machozi, macho yatakuwa mekundu mithili ya mkaa wa moto ambao umekolea vilivyo. Ni kweli ameshagundua kwamba huyu mwanaume kwa maana ya mtu wa system Mr. Mabrich, sasa mtu wa namna hiyo sifikirii kama Aisha alimtamani kwenye maisha. Yeye aliwaza akawazua akasema anahitaji kuwa na fedha ili maisha yaende. Sasa mwanaume aliyekuwa naye ni tofauti na yale mawazo ambayo alikuwa nayo, na mama ndiye ambaye amedidimiza maisha ya Aisha kuwa magumu, kwa sababu amejaribu kumwelekeza kwamba mtu mwenye fedha lazima atakuwa mlaini mlaini katika kuongea, kitu ambacho it is impossible.
Hakuna watu ambao ni wagumu na wakatili alafu ni wabaili kama watu wenye fedha, na sio kwamba ukatili wa mauaji, no. Yaani ukitaka kumiliki fedha ama kuhold fedha, jaribu kuwa na moyo ambao ukiamua moja unafanya moja, sio watu kuzungumza zungumza sana. Fuatilia watu ambao wana fedha, sio watu wa kuzungumza na sio walaini, huwa wanakuwa ni wagumu kama mkate wa bomunda. Sasa mama amejaribu kumpatia maneno Aisha ambayo yanakuwa ni kama yana mfariji, lakini hayaendani na uhalisia ambao binti ameuona kwa mume wake mtarajiwa. So we expect kwamba mambo yatakapokuwa magumu zaidi, mama atakuja kulaumiwa kwamba mama, nilikwambia lakini ukanipuuzia. Sasa ona yale ambayo yamenikuta ama yanayonikuta. Sasa kibaya zaidi ni kwamba sijajua kuna adhabu gani kwa mtu ambaye ataonekana kuyafahamu haya mambo na kutaka kuyatapanya kwa watu wengine. Nina mashaka huenda kuna kitu kinakuja hapo mbele, ngoma inogile. Na katika jambo la tatu au concept ya tatu, Pastor Chiko aliyemponesha mama yake na Clam si ndiye ambaye amemuokoa mtoto katika kifo? Na mwamba Mr. Sharubu au Mr. Ndevu ameona kizuizi hiko kikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinakwamisha malengo ambayo ako nayo. Kwa hivyo inawezekana next round akaja na Clam hapa kanisani, kwa sababu huyu huyu Mr. Midevu ndiye aliyekuwa akimshauri Clam namna ya kuweza kunyofoka kwenye hicho kiama. Sasa kama wakimeet together wakajadiliana, lazima kutakuwa kuna mpango mkakati fulani wa kuweza kujinasua katika hali ambayo mchungaji anaionyesha. So vita kwa upande wa mchungaji ni ngumu sana, na tayari ameshajua nafsi ya Clam ina nini, na macho yanazungumza kwamba kuna kafara nyingi na vilio vya watu vimetanda mbele yake. Je, pasta yeye kuweza kwenye next episode? Tunangoja tuone moto wa Yesu ukiwa unafanya kazi katika namna nyingine, ili watu waendelee kujipa uimara, I mean, katika upande wanaoamini kwamba Mungu yupo. Na katika hili nikawaza kwamba huyu mama anapaswa kujiuliza mara mbili mara tatu, kwa sababu huyu Mr. Ndevu alipokuja ameenda direct kwamba alisikia msiba, alisikia kwa nani, na amefika hapo hajauliza, ila ameenda direct kwenye kutoa fedha ya pole. Na katika ondoka yake baada ya kuambiwa mtoto ni mzima, amekuwa ni mtu kama aliyechanganyikiwa. So kuna watu kwenye jamii, nitazungumzia hapo mbele, just cool. Na katika concept ya mwisho, mwamba tayari ameshaambiwa anapaswa kuhudhuria sehemu maalum ili aweze kuingizwa chamani, lakini mazungumzo yake hapo awali akiwa na Matula ni kama yalikuwa yana resistance fulani katika kile ambacho alikuwa ameahidiwa kwamba je, yu tayari kuiuza nafsi yake kwenye kaburi. Ikaonekana kuna mambo ambayo yanamzingzong kwenye akili. Kwa hivyo huyu nina wasiwasi kwa sababu ameshaanza kuonesha njia ya kustuka-stuka, wanaweza akamdrop kwenye chama kwa siri na kumpatia masharti rahisi au nafuu, halafu baadaye kikaja kumtafuna zaidi ya awali ambavyo alikuwa akithink. Na kama atakiuka hayo masharti anaweza kuambiwa you are going to dead. So tunafikiri kwamba atakubali ili tuone madhara ambayo yatamkuta na watu wengine waweze kujifunza katika hilo, ama kama atakataa na ameshafahamu siri, what will happen to him. Ndicho kitu ambacho wengi tuna focus ili kuweza kutambua mbele kuna utamu wa namna gani. Sasa nifunge kwa kuzungumza baadhi ya mambo ya msingi. Of course tuna analyze kuweza kupredict ama kubashiri matukio fulani ambayo maybe yanaweza ka happen in next episode, lakini kuna ulazima wa kufahamu kinagaubaga juu ya mambo yafuatayo. Unajua, tunasema hivi siku zote uchumba ambao umetokea kati ya Aisha na mume wake mtarajiwa kwa maana ya Matula umekuwa ni wa ghafla, si ndio? Ehe. Na wanashauri at least kabla hamjaoana lazima muwe mna kitambo kidogo cha mahusiano, mfahamiane hali za kiuchumi, mmeo anapata wapi fedha, mmeo maisha yake anaendeshaje, anaamini nini na wewe unaamini nini, ili muwe sawa. Na ndivyo ambavyo huwa inashauriwa. Haiwezekani uchumba wa yani muda mfupi hata mwezi hauishi tayari mnaoana. Haya ndiyo ambayo yamemkuta mtu ambaye siwezi kumzungumzia Nafikiri wengi mnamfahamu. So ninajaribu kufikisha ujumbe kwenye jamii kuhusiana na wanawake ambao wana matamanio ya fedha zaidi kuliko kutambua nafasi ambayo wanakwenda kuishi nayo ni nafasi ya milele, kuwa na mme kama mtu wako wa karibu na mlinzi wa maisha yako. Haya, lakini kuna kitu kikubwa nazidi kujifunza na nina imani katika wanaomwamini Mungu kwamba yupo, as Pastor Chiko amepewa roho ya kitofauti kuweza kunyakua ama kuyafahamu yale ambayo Clam ameyabeba au ameyahold na nafsi ambazo zinaumia. Zinaumia ni kwa sababu mchungaji ana vision ya Roho Mtakatifu katika yale mambo. Sasa ukiwa na Mungu karibu unaweza ukafanikiwa katika nafasi moja ama nyingine, lakini kama huamini katika Mungu unaweza pia ukafanikiwa katika njia zako binafsi ambazo mwisho wa siku zinaweza kukutokea puani. Nafikiri haya mambo mawili ndiyo ya msingi ambayo leo najaribu kukukumbusha ili ujiweke sawa. Binafsi sina mengi sana ya kuzungumza. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media family, they will respond it if possible. We shall meet until the next time. Bye.